Ndani. Baba mzazi amefika. Birthday bila baba mwenye nyumba. Nyuma kuna surprise kidogo.
Diamond.
Nyuma kuna surprise kidogo.
Okay. Diamond.
Naomba mrudi nyuma kidogo. Naomba nyuma. Nyumba. Sasa tusogee nyuma.
Sogee nyuma.
Karibu mama. Baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba.
Yeah.
Yes, Diamond na Zuchu wamefika hapa.
Yeah, Diamond.
Diamond, tuzungumze kidogo Diamond.
Tuzungumze kidogo.
Tuzungumze kidogo Diamond.
Kidogo.
Yes, wamefika hapa. Tuzungumze kidogo Diamond.
Tunapitia wapi?
Tumefika hapa kwa ajili actually Diamond pamoja na Zuchu Upepo Garden na of course yuko excited. Kila mmoja yuko excited anataka kumuona Diamond Platnumz.
Iko na baba na mama wazazi. Tunapita wapi? Chobi ni huku. Tunapita huku. Tunapita huku.
Amani, amani, amani.
Mambo ni mazito.
Oh, uchebe pita chapu, pita chapu, pita chapu, pita chapu.
Mimi bana, ndugu yangu, tumeshafika. Viongozi wameshafika. Hakuna kinachoharibika.
Sogea tupite, sogea, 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 sogea.
Nisaidia, angalia Marubi anang'aa. Ni wewe. Tulikuwa hatuna kitu, tulikuwa tumechoka, tunakaa nyumba, ukisimama unagonga juu ya bati. Mungu ni mwema Diamond. Nibebe hata wakinisema nibebe ndugu yangu. Usihofu baba. Tuko pamoja. This is
Mi nitampongeza kitu kimoja tu Baba Levo. Baba Levo fighter sana. Alafu mimi namjua tangia kitambo zamani sana sana. Lakini Baba Levo amekuwa fighter, na ukiangalia sasa hivi katika wanamuziki ama vijana wa kwenye entertainment ambao wanaingiza fedha, Baba Levo anaingiza fedha nyingi sana. Oh, muone kama anaongeongea tunaleta masiara kwenye kamera hizo, lakini huyu mzee anaingiza hela nyingi sana. Balozi wa makampuni mengi sana. Anaimba, kiacha kuimba pia anatangaza na analipwa mshahara mnono. Kwa hiyo mimi nakupongeza. Unajua kila watu wanapenda kuingia na njia, wewe ulitafuta njia yako. Wakati unaanza mwanzo watu walikuwa kama miayusho kama sio, kumbe ulikuwa unajitafuta, sasa hivi umekuwa wewe tajiri sasa hivi. Anaweza akakutana mtu akajifanya muda tajiri, lakini Baba Levo amezidi watu wengi kipato, anapata hela nyingi sana. Kwa mwezi Baba Levo anaingiza pesa nyingi sana kiukweli Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nakusifu kwa sababu hakutaka kuwa comfortable na kitu sehemu uliokuwepo. Kila kazi ya mtu ukipewa unaifanya kwa bidii. Alafu miongoni mwa vitu ambavyo nakuheshimu sana sana, hii sidhani kama watu wanajua, miongoni mwa vitu ambavyo nakuheshimu sana, Baba Levo hata iweje hawezi kumisi kwenye kipindi. Yaani hata iwe vipi, lazima atakuja kwenye kipindi, tatangaza kimeza hapo, ataenda kwenye show. Kuna watu wengine wangekuwa washafika kwenye piki sasa hivi, alikuwa Baba Levo angekuwa kwenye kipindi kutangaza tena hataki maana nini, lakini mambo mazuri, na sasa hivi anachota mihela.
Asante. Kwa kifupi tu, juzi nimesaini mkataba na Diamond Mwanza kutoka Wasafi FM. Sasa hivi kaniongeza mshahara mwingine wa Wasafi Bet. Kwa sasa hivi nikimchunguza Diamond kwa mwezi na kokota sio chini ya milioni 12. Milioni 12 ni mshahara wa mbunge. Lakini mimi nakwambia Diamond, siku ukiniacha ukanitupa chini, nitalia na familia yako naihamishia, familia yangu naihamishia kwako. Mwambwamwe. Zuchu, endelee kuniombea baraka kwa mzee. Aendelee kunisaidia niendelee kupata riziki hizi.
Nimalize nyumba yangu siku moja, niwakaribishe kwenye uzinduzi wa nyumba. Itakuwa it's very nice. Unaomba nini? Zuchu, ongea maneno mawili matatu, ni birthday yangu mimi na wewe upo hapa.
Happy birthday, Baba Levo.
Mama mwenye nyumba anaomba oka, na mwisho wa maongezi ni hapa. Nimemwambia Diamond asinipe zawadi yoyote, asubirie siku namuoa Mama Ruby ili anipe ile nyumba alikuwa anakaa Kirandage. Ndio nitaendelea kunisaidia. Angalia Mama Ruby anang'aa. Ni wewe. Tulikuwa hatuna kitu, tulikuwa tumechoka, tunakaa nyumba ukisimama unagonga juu ya bati. Mungu ni mwema Diamond, nibebe hata wakinisema nibebe ndugu yangu. Usihofu baba. Tuko pamoja. This is
Mimi nitampongeza kitu kimoja tu Baba Levo. Baba Levo fighter sana. Alafu mimi namjua tangia kitambo zamani sana sana. Lakini Baba Levo amekuwa fighter, na ukiangalia sasa hivi katika wanamuziki ama vijana wa kwenye entertainment ambao wanaingiza fedha, Baba Levo anaingiza fedha nyingi sana. Oh, muone kama anaongeongea tunaleta masiara kwenye kamera hizo, lakini huyu mzee anaingiza hela nyingi sana. Balozi wa makampuni mengi sana, anaimba, kiacha kuimba pia anatangaza na analipwa mshahara mnono. Kwa hiyo mimi nakupongeza. Unajua kila watu wanapenda kuingia na njia, ulitafuta njia yako. Wakati unaanza mwanzo watu walikuwa kama miayusho kama sio, kumbe ulikuwa unajitafuta, sasa hivi umekuwa wewe tajiri sasa hivi. Hela unayo. Anaweza akakutana mtu akajifanya mtu tajiri, lakini Baba Levo anazidi watu wengi kipato, anapata hela nyingi sana. Kwa mwezi Baba Levo anaingiza pesa nyingi sana kiukweli Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nakusifu kwa sababu hakutaka kuwa comfortable na kitu sehemu uliokuwepo. Kila kazi ya mtu ukipewa unaifanya kwa bidii. Alafu miongoni mwa vitu ambavyo nakuheshimu sana sana, hii sidhani kama watu wanajua, miongoni mwa vitu ambavyo nakuheshimu sana, Baba Levo hata iweje hawezi kumiss kwenye kipindi. Yaani hata iwe vipi, lazima atakuja kwenye kipindi, tatangaza kimeza hapo, ataenda kwenye show. Kuna watu wengine wangekuwa washafika kwenye piki sasa hivi, alikuwa Baba Levo angekuwa kwenye kipindi kutangaza tena hataki maana nini, lakini mambo mazuri, na sasa hivi anachota mihela.
Asante. Kwa kifupi tu, juzi nimesaini mkataba na Diamond Mwanza kutoka Wasafi FM. Sasa hivi kaniongeza mshahara mwingine wa Wasafi Bet. Kwa sasa hivi nikimchunguza Diamond kwa mwezi na kokota sio chini ya milioni 12. Milioni 12 ni mshahara wa mbunge. Lakini mimi nakwambia Diamond, siku ukiniacha ukanitupa chini, nitalia na familia yako naihamishia, familia yangu naihamishia kwako. Mwambwamwe. Zuchu, endelea kuniombea baraka kwa mzee, aendelee kunisaidia niendelee kupata riziki hizi, nimalize nyumba yangu siku moja, niwakaribishe kwenye uzinduzi wa nyumba. Itakuwa it's very nice. Unaomba nini? Zuchu, ongea maneno mawili matatu, ni birthday yangu mimi na wewe upo hapa.
Happy birthday, Baba Levo.
Mama mwenye nyumba anaomba oka, na mwisho wa maongezi ni hapa. Nimemwambia Diamond asinipe zawadi yoyote, asubirie siku. Endelea kunisaidia. Angalia Marubi anang'aa. Ni wewe. Tulikuwa hatuna kitu, tulikuwa tumechoka, tunakaa nyumba ukisimama unagonga juu ya bati. Mungu ni mwema Diamond, nibebe hata wakinisema nibebe ndugu yangu. Usihofu baba. Tuko pamoja. This is
Mimi nitampongeza kitu kimoja tu Baba Levo. Baba Levo fighter sana. Alafu mimi namjua tangia kitambo zamani sana sana. Lakini Baba Levo amekuwa fighter, na ukiangalia sasa hivi katika wanamuziki ama vijana wa kwenye entertainment ambao wanaingiza fedha, Baba Levo anaingiza fedha nyingi sana. Oh, muone kama anaongeongea tunaleta masiara kwenye kamera hizo, lakini huyu mzee anaingiza hela nyingi sana. Balozi wa makampuni mengi sana, anaimba, kiacha kuimba pia anatangaza na analipwa mshahara mnono. Kwa hiyo mimi nakupongeza. Unajua kila watu wanapenda kuingia na njia, ulitafuta njia yako. Wakati unaanza mwanzo watu walikuwa kama miayusho kama sio, kumbe ulikuwa unajitafuta, sasa hivi umekuwa wewe tajiri sasa hivi. Hela unayo. Anaweza Anaweza akakutana mtu akajifanya muda tajiri, lakini Baba Levo anazidi watu wengi kipato, anapata hela nyingi sana. Kwa mwezi Baba Levo anaingiza pesa nyingi sana kiukweli Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nakusifu kwa sababu hakutaka kuwa comfortable na kitu sehemu uliokuwepo. Kila kazi ya mtu ukipewa unaifanya kwa bidii. Alafu miongoni mwa vitu ambavyo nakuheshimu sana sana, hii sidhani kama watu wanajua, miongoni mwa vitu ambavyo nakuheshimu sana, Baba Levo hata iweje hawezi kumisi kwenye kipindi. Yaani hata iwe vipi, lazima atakuja kwenye kipindi, tatangaza kimeza hapo, ataenda kwenye show. Kuna watu wengine wangekuwa washafika kwenye piki sasa hivi, alikuwa Baba Levo angekuwa kwenye kipindi kutangaza tena hataki maana nini, lakini mambo mazuri na sasa hivi anachota mihela.
Asante. Kwa kifupi tu, juzi nimesaini mkataba na Diamond Mwanza kutoka Wasafi FM. Sasa hivi kaniongeza mshahara mwingine wa Wasafi Bet. Kwa sasa hivi nikimchunguza Diamond kwa mwezi na kokota so chini ya milioni 12. Milioni 12 ni mshahara wa mbunge. Lakini mimi nakwambia Diamond, siku ukiniacha ukanitupa chini, nitalia na familia yako naihamishia, familia yangu naihamishia kwako. Mwambwamwe. Zuchu, endelee kuniombea baraka kwa mzee, aendelee kunisaidia niendelee kupata riziki hizi, nimalize nyumba yangu. Siku moja niwakaribishe kwenye uzinduzi wa nyumba, itakuwa very nice. Unaomba nini? Zuchu, ongea maneno mawili matatu, ni birthday yangu mimi na wewe upo hapa.
Happy birthday, Baba Levo.
Mama mwenye nyumba anaomba oka, na mwisho wa maongezi ni hapa. Nimemwambia Diamond asinipe zawadi yoyote, asubirie siku namuoa Mama Ruby ili anipe ile nyumba alikuwa anakaa Kirandage.